Kwa hiyo kama unaandika kwenye kuomba huwa tunaomba vitu, kwenye kutafuta huwa tunatafuta uso wa Bwana, kwenye kubisha tunabisha, unaongea na Yesu uliyekutana naye. Pale unapoanza kuongea au kwenye kutafuta uso wa Bwana, vilio huwa vinazaliwa. Vilio huwa vinazaliwa. Haraka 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 haraka, vilio huwa vinazaliwa. Asante Yesu. Vilio huwa vinazaliwa. Ai, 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 ai. Vilio huwa vinazaliwa. Na huku ndiko ambako ujumbe wetu umejikita wa hiki kipengele. Angalia kitabu cha Luka sura ile ya 18. Luka mtakatifu sura ile ya 18. Angalia mstari wa 6. Luka mtakatifu sura ile ya 18. Angalia mstari wa 6. Itakusaidia hii, kuna mistari natamani uisome, itakusaidia. Luka mtakatifu sura ya 18 ule mstari wa 6. Ukisoma hii habari yote wewe utaona Yesu alikuwa anazungumza mfano ule ule, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea. Hawa ni waombaji wasumbufu wasiokata tamaa. Akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Angalia mstari wa 4. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu, yani yule kadhi, wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Angalia mstari wa 6. Akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake? Nitaka uone yale maneno anayosema, wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao. Ninachotaka ukione pale, wanaomlilia, wanaomlilia. Kumbuka tutakapokuwa tunasoma vipengele vyote, na kuna mifano hapa nataka nikupe ya muhimu sana. Kumlilia Bwana kwenye maombi ni zao la huduma ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Nilikwambia kwamba kwenye kitabu kile cha Zekaria, nafikiri nikikumbuka sura ya 12 kuanzia ule mstari wa 10, anazungumza habari za siku za mwisho, lakini anasema hivi, katika siku za mwisho anasema, nami nitawamwagia roho ya neema na kuomba, nao wataomba, wataomba kwa kulia na kuugua. Anasema watakuwa wanaomba kwa kuugua na ule utungu utawashika. Ni nani? Ni sisi katika siku za mwisho. Anasema watakuwa wakiomba kwa utungu na kulia, kama vile mama ambaye analia kwa sababu ya kufiwa na kufiwa na mzaliwa wake wa kwanza. Amefananisha na kitu kizuri sana. Hata ukienda kusoma habari za Elia anapozungumza kule kwa waraka wa Yakobo, anapozungumza, anaposema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Anasema aliomba mvua isinyeshe na mvua haikunyesha. Baadaye akaomba mvua inyeshe, mvua ikanyesha. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja, ni nje ya Biblia, kinaeleza, kinasema hivi, yale maombi ya Elia wakati anaomba alafu anamtuma yule mtumishi wake, nenda kaangalie wingu. Biblia inasema, si unakumbuka Biblia ilikuwa inasema alikuwa anajikunja, kama unakumbuka Biblia alikuwa anajikunja namna hii. Nimesoma kile kitabu kinasema hivi, tafsiri yake halisi ni kwamba Elia alivyokuwa anajikunja vile, tafsiri yake halisi ni sawasawa na namna ambavyo wanawake wa Mashariki ya Kati, namna ambavyo walikuwa wanajikunja wakati wanazaa wakiwa na ule utungu. Nini? Ni swala la maombi ya mzigo ambayo anasema ndani ya siku za mwisho hiki kitu kitazaliwa. Sasa hapa anasema wale wanaomlilia mchana na usiku, maana yake jifunze kupata huu muda wa kumlilia Bwana. Naomba uangalie mfano mmoja wapo, angalia mfano mmoja wapo. Angalia mfano wa maombi ya Nehemia. Andika, andika mfano wa maombi ya Nehemia, namba moja. Namba moja ya Kirumi itakusaidia. Mfano wa maombi ya Nehemia. Alafu ufungue kile kitabu cha Nehemia, Nehemia 1 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Na uzingatie pale, ni kitu cha muhimu sana. Nehemia 1 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Kitabu kile cha Nehemia. Nehemia anakaribiana na kina Ezra pale.
Kitabu cha Nehemia, kama unakifahamu kitabu cha Ayubu kilipo, rudi nyuma kidogo pale utakuta kitabu cha kina Esther wamekaribiana na kina Nehemia. Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mfano wa maombi ya Nehemia. Nimesema mfano wa maombi ya Nehemia. Kama umepata, naomba nianze kusoma pale kuanzia ule mstari wa kwanza. Sasa utakuwa unaunganisha na yale mambo nilikuwa nakwambia tangu ile siku ya kwanza. Anasema hivi: habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20 nilipokuwapo Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona. Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Sasa kwenye huo mstari wa kwanza, kama unaandika utakuwa unaandika vipengele vipengele. Hapa Nehemia alikuwa anauliza habari za ndugu zake. Mstari huo mstari wa ngapi? Mstari wa pili. Alikuwa anauliza habari za ndugu zake. Juzi nilikwambia fanya utafiti juu ya hali ya kifamilia. Hapa alikuwa anafanya utafiti na anauliza tathmini, anatafuta taarifa za kiroho za hali iliyopo. Nilikwambia tafuta hali ya kiroho iliyopo ikoje kwenye familia yenu. Kumbuka maombi yaliyoko mbele, maombi ya kifamilia. Hicho ni kipengele cha kwanza kidogo ndani ya hilo jambo la kwanza la mfano wa maombi ya Nehemia. Lakini unapoendelea kwenye huo mstari wa tatu, anasema hivi. Maana alipokuwa anauliza habari za hao watu, mstari wa tatu anasema, wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa. Kitu cha pili ambacho unajifunza pale kwenye huo mstari wa tatu, wamo katika dhiki nyingi. Wanaozingatia tangu ile siku ya kwanza, kuna kitu nimekuwa nakufundisha habari za dhiki. Biblia inasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao. Nilikwambia dhiki ni aina ya tatizo ambalo limeshika mfumo. Huwezi ukaondoa dhiki kwa kutamka tu kwa jina la Yesu. Sio tabia iliyoko ndani ya Biblia. Kuna maombi unaomba yanajibiwa mara moja. Lakini kuna maombi yanahitaji tabia. Ukishakutana na kitu kinaitwa dhiki, dhiki inadai kilio. Ndiyo maana hata kwenye dhiki kuu watu watakapokuwa wanalia wanatafuta habari ya neema ya Mungu. Kuna aina ya vilio vitazaliwa. Ndiyo maana katika nyakati za mwisho anapozungumza Zekaria kwamba watu wataomba kwa utungu, ni kwa sababu ya dhiki ambayo ipo na mateso kwa watu wa Mungu walio wa Kristo kabla ya kunyakuliwa kwa kanisa. Kwa sababu ya dhiki ya namna hiyo ambayo Yesu alisema, ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Maombi ya namna hii lazima yazaliwe, maombi ya kilio ambayo ni ya kumtafuta Mungu aliye hai, wala sio ya kutafuta vitu. Angalia, kwa hiyo hapo nilikuwa nataka nikuonyeshe dhiki. Naenda mstari wa 4 taratibu. Mstari wa 4 anasema hivi: hata ikawa niliposikia maneno hayo. Cha kwanza anasema nikaketi. Kama unaandika unajifunza, nikaketi. Nikaketi maana yake nahitaji utulivu. Nilikwambia haya maombi uhitaji, unachohitaji ndani ni kupata utulivu. Kumbuka nilikwambia pata muda wa kukaa na Mungu ndani. Tafakari peke yako. Kuketi kuna ibua ndani tafakari. Tafakari ikiibuliwa ndani, unajua kinachokuja kuzaliwa. Kwa sababu fikiria umekaa ndani unatafakari, hivi familia yetu ikoje? Wewe ni mama, unashangaa hata kwa ndugu zako wengi wamekufa, umebaki peke yako. Unashangaa watoto wako, mazingira yaliyopo. Unashangaa ndoa yako. Unaangalia ndoa yako kama na watoto wako umeshawaoza, unaangalia na wao ndoa zao zilivyo. Kuna vitu vinawafuatilia, vilikuwepo kwenu kabla hujaolewa, vimekufuata wewe umeolewa, vinafuata watoto wako, mabinti wako walioolewa, vinawafuata na watoto wa kiume ambao wameoa, na wewe ndiye unayeona. Lakini umeokoka, kanisani unaenda na maombi unafanya.
Lakini haukuingia kwenye ngazi. Umefika mahali moyoni unasema nafikiri ni sehemu tu ya maisha yetu. Usije ukakata tamaa. Hapa nakuelekeza hatua ya kwenda hatua mpya. Tunapofanya maamuzi ya kuingia kwenye maombi ya muda mrefu, moyoni kwako jiandae. Usibaki ukasema kwamba nitaomba alafu baadaye nikiona sijajibiwa nitaacha. Jiandae kwamba zamu hii, ili wingu ambalo linapita kanisani hili, Yesu na mimi usinipite. Unang'ang'ana na wewe kwamba na mimi awamu hii na mazingira nilionayo sitaachana na Yesu katika hiki kipindi. Sasa angalia ndani ya ule mstari wa 4, anasema nikaketi. Pata muda wa kuketi. Pata muda wa kuketi. Kuna maombi yanahitaji uandaliwe. Namaanisha nini kwenye kuketi hapo? Unajua uwezo ukaomba maombi ya muda mrefu kama hujaandaliwa na Roho Mtakatifu. Huwezi. Ndio maana nasema mtambue Roho Mtakatifu. Kwa sababu ukianza kuomba maombi ya muda mrefu kwa staili yako ile ambayo ulikuwa unaomba haya maombi mengine haya, utachokea njiani. Wewe umewahi kuona mnaingia ndani kwenye maombi, mnaanza kusema haya jamani tuingie kwenye maombi. Wewe jifunze haya mambo kwenye vikundi vya maombi. Mnaanza kuomba, mwingine ameanza kuomba, ndani ya dakika chache amekata. Sio kwamba alikuwa aombi, amechoka. Ndio maana unaona mwingine ameshamaliza kuomba, sio kwamba ni mkorofi, anashangaa wengine wanaendelea kuomba nini? Mbona mimi ameshaisha? Sasa amwambii mwingine, ila anasikiliza sauti za wengine. Alafu anashangaa mwingine utafikiri ndo anaanza. Moyo wake unamiminika, anasikia na machozi. Kuna wengine wakiwa ndani kwenye vikundi vya maombi hivyo, anawaza kwamba mbona mimi nimeomba alafu nimemaliza tu mara moja? Mbona yule namuona kama yeye ni yeye? Yaani amepata mpenyo vile. Si unaonaga ile kwenye maombi? Unamwangalia mwenzako analia, amemimina moyo wake, hata angalii watu pembeni. Kantama ya bashandarabasaka. Anaomba amemimina moyo, anaomba analia. Ndio unaona mwingine anatamani aanzishe wimbo akatishe maombi, mwenzake yule hajali hata kama wamekatisha, hata kama wanaendelea kuimba wimbo, anamiminika kwa Bwana, anamiminika kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kapata mpenyo. Haya maombi yanahitaji maandalizi. Mwambie Roho wa Mungu nisaidie kujiandaa na uniandae. Nikaketi. Alipoketi afu anasema nikalia. Ndio vilio vinaanzia huko sasa baada ya tafakari. Jamani, nani ananielewa? Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Asante Yesu. Na nimekuombea kwa Bwana kwamba Mungu ninaomba katika jina la Yesu. Mpaka inafika siku ya Jumapili, haya maombi hayo yamezaliwa ndani ya mioyo ya watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga. Kufunga kunakuja mbele. Mungu akinipa nafasi kesho ni kipengele kingine nitazungumza hicho kipengele. Nikafunga, lakini siku kadha wa kadha, kutenga muda na Mungu, tafakari vya kutosha. Nikalia hali inayozaliwa ndani na Roho Mtakatifu. Nikaomboleza siku kadha wa kadha. Mstari wa 5 anasema hivi. Anasema nikasema nakusihi e Bwana. Nakusihi manake ni maombi ya kikuhani, sina haraka. Haya sio maombi ya kusema kwa jina la Yesu Mungu unaongea na wewe. Maana uwezo ukaenda ukaongea na Mungu unamwambia kwa jina la Yesu nimekuja mbele zako, unamwambia Mungu hivyo. Si unaona? Ukienda kwa Mungu anakuwa ni mfalme. Yesu ni kuhani mkuu, tunaomba pamoja naye. Kwa hiyo kule tunajimimina. Ndio maana uwezi ukaongea na baba yako unalazimisha katika jina la Yesu, unamlazimisha baba. Hapana. Yaani wewe unajifunza haya mambo. Unapokuwa unalazimisha labda Mungu amekwambia zungumza na hiyo hali, tabiria hali yako. Mungu anakuambia lazimisha hiyo hali ifanikiwe. Hiyo ndio unazungumza namna hiyo. Lakini unapozungumza na baba yako unamsihi kwa sababu ni baba yako unaongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni maombi ya kusihi. Mstari wa 7, malizia pale. Mstari wa 7, tumetenda maovu mengi juu yako wala hatukuzishika amri wala sheria. Mstari wa 7 ni toba. Nakumbuka mtumishi wa Mungu alikwambia tutaenda kwa toba. Nani anakumbuka jamani? Nani anakumbuka? Alisema tutaenda kwa toba. Kwa hiyo kuna toba ndani yake. Usianze kujihesabia haki. Oh Mungu hapa kama unavyojua. Mwambie Mungu turehemu. Tena unakaa kwenye hiyo nafasi kana kwamba ni wewe pia umekosea.
Alafu angalia mstari wa 8. Nimesema mstari wa 7 toba, angalia mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema, ninakuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa. Jana nimekufundisha habari ya kusimama na neno kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Huku ndo anamwambia likumbuke lile neno, likumbuke lile neno. Kwa hiyo utaenda unajifunza mambo taratibu taratibu. Baadaye wakati anaomba, Mungu akamsaidia kusimamisha ule ukuta. Ndivyo ambavyo unaomba kwenye maombi ya dhiki. Angalia mfano wa mwisho, nitakupa ushuhuda hapa. Angalia kipengele cha pili cha ndani ya hilo jambo la maombi. Andika mfano wa maombi ya Hezekia. Mfano wa maombi ya Hezekia. Alafu ufungue kile kitabu cha Isaya sura ya 38. Mfano wa maombi ya Hezekia. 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 Sasa natamani niende kwa haraka pale ili tukimbie kidogo pale. Sura ya 38 ya kile kitabu cha Hezekia. Angalia haraka haraka, angalia haraka haraka. Huyu Hezekia, Biblia inasema siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi. Naomba unisikilize. Cha kwanza, Hezekia alikuwa anaugua. Sio ugonjwa wa kawaida, yuko mahututi huyu. Hali yake ni mbaya. Kibinadamu tumemkatia tamaa. Hatapona. Wewe unasema hali yangu ya uchumi ni mbaya. Hata watumishi waliniambia babu wa babu wa babu wa babu ndiye aliyesababisha haya mambo, alitoa sadaka kwa miungu yao. Kwa hiyo ndiye aliyesababisha hali tulio nayo. Alafu moyo wako umekata tamaa, unasema basi kama babu wa babu wa babu wa babu wa babu si atakuwa na maroho ambayo na maroho na maroho na maroho ambayo ndio yamenishika, kwa hiyo mimi sitaweza kutoka huku. Nataka nikwambie, Roho Mtakatifu ana nguvu kuliko roho zote, hata kama zimekaa miaka mingapi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema hivi, baada ya kuugua huo ugonjwa yuko katika hatari ya kufa. Hata ingekuwa ni wewe, hebu tafakari. Yuko kwenye hali ya kukata tamaa. Fikiria ndio huko ndani unakaribia kufa. Wapendwa kila wakija wanalia tu pale, hata hawakuombei. Alafu wanaenda kusimuliana, wanasema amebaki mifupa, amebaki mifupa. Ghafla baada ya muda unakuta amekuja mtumishi unayemwamini. Unategemea huyu ndiye ambaye atakuja kukwambia sasa nimekuja kukuombea upone. Na yeye anakuja anasema jana usiku Bwana amenionyesha kwenye ndoto kwamba umekufa. Alafu ameniagiza nije nikwambie kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako kwa sababu hautapona. Utafanyaje? Si utasema mimi ni nani hata nimpinge Bwana? Mimi ni nani hata nishindane na mtumishi wake? Unaanza kutengeneza mambo yako. Ndio mstari wa pili pale anasema hivi. Isaya akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako maana utakufa wala hutapona. Cha kwanza maana yake swala la Hezekia kufa mbinguni lilikuwa limepangwa. Sikiliza, sikiliza, hata kama umesoma hii habari, sikiliza kwa makini. Mbinguni walikuwa wamepanga Hezekia aondoke. Na Isaya alipoenda kwenye kikao cha mbinguni, Mungu anamwambia nenda kamwambie Hezekia mtumishi wangu asijisumbue. Sikiliza, nakwambia kwamba kuna mazingira Mungu ndiye anatengenezaga mazingira ya kukufanya kama vile usiende kuomba. Lakini anachokuwa anakitafuta ni mahusiano. Je, unajua mahusiano mlio nayo? Mungu anamtuma Isaya, nenda kamwambie Hezekia kwamba atakufa, asijisumbue, atakufa. Mbinguni huku tumepanga afe, ila tu nampenda sana, atengeneze mambo ya nyumba yake. Unaelewa kutengeneza mambo ya nyumba yako? Nenda katubu. Kama unawaandikia watu habari za mirathi, waandikie. Kama unawagawanya mali, wagawanye hao watoto wako, uwe tayari. Kawaage watu. Unaanza kupita kwa ndugu zako, jamani, Mungu ananipenda sana, hata ameniambia kwamba mimi muda wangu wa kuondoka umefika. Mimi ni nani hata nimeambiwa na Bwana? Watu wengine huwa hawaambiwi, lakini mimi nimeambiwa. Hezekia hakufanya hivyo. Alivyoambiwa na Isaya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako maana utakufa wala hutapona. Mstari wa pili, Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Mstari pale kimstari kidogo kinafuata kinasema, Hezekia akalia sana sana. Alipolia sana sana, Biblia inasema ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, nenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimesikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, Tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, na baadaye akampa mpaka ishara itakayotokea kwamba Mungu amesikia maombi yake. Ninalotaka ulione hapa ni hili hapa. Hezekia alikuja kuambiwa na mtumishi kwamba Mungu amenituma nije nikwambie kwamba utakufa. Na yule mtumishi alikuwa ni nabii Isaya, tena sio nabii wa uongo, nabii wa kweli, alikuwa na uwezo wa kuona mambo mbali. Ndiye ambaye alitabiri habari za Yesu karibu miaka 600 nyuma kwamba nimemwona mtoto amezaliwa. Isaya ni nabii wa kweli, tena nabii mmoja kati ya manabii wakubwa. Lakini Hezekia akusema nimekuamini nabii, unachokisema wewe ni nabii wa Bwana, sante kwa kuniletea ujumbe, naomba nikatubu. Hakusema hivyo. Ninachotaka uone ni mtizamo aliokuwa nao juu ya mahusiano yake na Mungu na kutumia nafasi ya kwenda kumlilia Bwana. Namaanisha nini au unazungumza nini? Kuna watu wameshajiwekea kwamba shida aliyo nayo ni halali iwe pale. Hata tungeenda kwenye maombi ya kumsaidia kuomba, yeye anaona ni halali awe nayo. Kuna shida inatakiwa ndani ya moyo wako wewe mwenyewe useme kwamba si halali sisi tuwe hivi. Hata kama kuna mtumishi aliwahi kukuambia kwamba Bwana amenionyesha kwamba wewe mtoto wako fulani atakufa wakati fulani, jifunze kumwangalia Bwana, sio kuangalia watumishi. Ndio kitu ninachokuambia. Jifunze kuwa jasiri kwa Bwana, kwamba hata kama mtumishi amesema neno fulani, mimi nitamwangalia Bwana, nitaenda kwa Bwana. Ninachokufundisha, mtegemee Bwana kwenye magoti. Akageuka akaenda mbele za Bwana, akajikunja. Biblia inasema Hezekia akalia sana sana. Cha kwanza manake alivuka ngazi ya kuomba, alivuka ngazi ya kutafuta, akahamia kwenye kulia. Na pale kwenye kulia alibaki pale. Ngazi ya kulia ni ngazi ya mwisho, usiondoke hapo. Bwana atakuja. Bwana atakuja. Akija atakukuta kwenye ngazi ya kulia. Pale huwa anakuja. Kwenye ngazi ya kulia anakuja. Ndio maana kwa Hezekia alipolia sana sana, Bwana akamtuma tena nabii Isaya kabla hajaondoka kwenye malango ya mji kwamba rudi, maana Hezekia amekuja huku mbinguni, amebadilisha hili jambo. Kwa hiyo rudi, nenda kamwambie nimebadilisha ule utaratibu ambao nilikuwa nimeuweka. Pata ujasiri wa kukaa mbele za Mungu kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwenye haya maombi, moyo wako unajiandaje kwenda mbele za Bwana? Ni kipindi kipya cha maisha. Utakumbuka aina hii ya maombi. Tunapoenda hiki kipindi ambacho tunakiendea mbele, sio kipindi chepesi. Ukisoma neno kaa kwenye maombi. Ukisoma neno kaa kwenye maombi. Ukisoma neno kaa kwenye maombi. Hata kama hujaona majibu, kaa kwenye maombi. Sugua goti. Mungu anataka vijana wasugue magoti, wamama wasugue magoti, wazee wasugue magoti, watumishi wasugue magoti, Wakristo wasugue magoti. Tutakachokiona ni fire fire, moto kwenye kanisa. Ndicho kitakachozaliwa ndani ya kanisa. Kuna ngazi za kuomba. Kuna ngazi ya kuomba, ukienda mara kwanza unaomba, Mungu anaangalia huyu anabipu au amekuja kuomba. Maana kuna mwingine anasema Mungu naomba, Mungu naomba, alafu huku anaangalia mambo yake. Akiona Mungu afanye anasema ah, Mungu anachelewa, acha nikamsaidie. Anaenda kushughulika mwenyewe. Mungu hataki hiyo. Ukienda umejizatiti kwamba niende kwa nani Bwana, kwako kuna maneno ya uzima, siondoke hapa. Ukienda kwa Mungu, yaani usijifanye kama vile unataka kumfurahisha Mungu wakati kimoyo chako kinauma. Maana wako watu wa namna hiyo. Ni sawasawa na yule Anania, sura ya 8 ya kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Mungu amekuja anamwambia nenda kamwekee mikono mtu anaitwa Sauli. Anania akasema Yesu subiri kwanza. Sauli si yule alikuwa anaua watu yule? Anaua watu wako. Ndiyo huyo huyo. Anasema hapana bwana. Yule anaua watu wako, hata sasa hivi alikuwa amepewa nyaraka akaue watu. Unataka niue? Yeye akusema Yesu, kwa kuwa wewe ni Bwana wangu, mimi nakubali, nitaenda kufanya kama unavyotaka. Mimi ni nani hata nikupinge? Ni kama anamwambia hapana, mimi na wewe Yesu ni marafiki. Umenipa nafasi na mimi ya kutoa mawazo yangu. Yaliyoko moyoni mwangu ni haya hapa. Nasikia hofu kwa sababu yule jamaa ni muuaji. Yesu akasema usijali, yule ni chombo changu kiteule, we nenda tu. Urafiki huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni sentensi gani nataka niweke ndani ya moyo wako? Mungu sio mkorofi wa kukulazimisha. Mungu sio gaidi. Mungu anapenda mkae kwenye aina ya urafiki. Jifunze kwenda mbele za Bwana na kumng'ang'ania katika jambo lilo nalo juu ya maombi ambayo tutayaendea. Jifunze kukaa chini kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Simama juu. Wewe utaenda kujisomea kitabu kile cha Zaburi ya 107 mstari kuanzia ile sura nzima ile, utaenda kutasoma sura nzima, utasoma sura nzima. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaonyesha njia, akawaongoza mpaka nchi ya kwenda kukaa. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na majanga yaliyokuwepo. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, hulituma neno lake huwaondoa katika maangamizi yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawasikiliza. Utaona zile wakamlilia Bwana nyingi zimejitokeza pale. Kwa nini? Omba msaada wa Roho Mtakatifu mbele za Bwana, kwamba Roho Mtakatifu, naomba unisaidie namna ya kuomba kwa upya kabisa.